Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji. Siku ya leo ikiwa ni siku njema ambayo tumeiona sisi ambao Mungu ametujalia, na nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote ambao mmesubscribe katika channel hii na wengine ambao mmetazama vipindi vyetu katika channel hii. Wale wote mmesubscribe na wale ambao hawajasubscribe, ni washukuruni sana na niwaombeni jambo moja, mzidi kuambia na wengine wakasubscribe ili tuendelee kuwa wengi katika channel hii. Sifa na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu. Unapomtumia mtu link hii, anapo subscribe, atakapokuwa amefanikiwa, hata na wewe huwezi baki nyuma. Nikushukuru sana unayetumia senti zako kununua bando kutazama kipindi hiki. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana sana sana. Na niwashukuru wale ambao wametutangulia, ambao wamefanya tujue Mungu. Wengine hatungeokoka kama sio wewe ulihubiri. Kama hungehubiri singeokoka, na kama hungehubiri yule mwingine angeokoka. So niwashukuru sana wale mnaofanya huduma na mnajitolea kwa gharama, mnalipa gharama, mnafikishia watu injili wanaokoka. Mungu awabariki. Ukiwa mchungaji usiwahi choka, tafadhali move on, kwa sababu katika Mungu hakuna reverse gear. Gear ya Mungu ni kwenda mbele every time. So zidi kupush, wengi wataokoka, sifa na utukufu zitamrudia Mungu, na wewe huwezi kosa mbinguni. Leo hii ningependa tuzungumzie juu ya visitation. Visitation. Kuna mtu katika Biblia anaitwa Mordekai. Mordekai aliposikia kwamba Wayahudi wanaenda kuuawa, na yeye ni miongoni mwa Wayahudi, na mke wa mfalme alikuwa ni Myahudi. Alichokifanya, alitumana mtu anaitwa Hataki kwa Esther amwambie jinsi ambavyo kumepangwa. Esther aliposikia akampa ripoti, akamwambia nenda mkafunge siku 3, kisha na mimi nitapanda kwa mfalme. Nitakapopanda kwa mfalme nitanena naye. Maana hauwezi enda kwa mfalme kama hujaalikwa. So kama hujaalikwa huwezi enda kwa mfalme, mpaka upate appointment ya kwenda kwa mfalme ndio uende kwake. So Esther akafanya kinyume na ile, akasema tufunge 3 days so that ninapoenda kutafuta nafasi ya kumwalika mfalme nipate kibali. So Mordekai akarudi wakafunga siku 3, naye Esther akapanda pale. So Esther hakuenda kwa mfalme kujieleza shida zake, licha ya kuwa alipokuwa amefika kule alipata kibali. Mfalme alimnyoshea fimbo ya dhahabu, na mfalme akisha kunyoshea fimbo ni kumaanisha kwamba umepata kibali. Ile fimbo ya dhahabu unapoona imekuwa point hivi, so unakuwa umepata kibali kwa mfalme. So unaingia, unaweza ukanena mambo yako yote. So Esther alipopata ile nafasi hakuenda kunena mambo yake. Nafasi aliyoitafuta ni kumwalika mfalme katika nyumba ya malkia. So Esther akafanya juhudi, akamwambia ikiwa ukiona vyema, tusome mstari wa Esther ngapi? Esther 5 mstari wake wa 4 inasema, Esther akasema, mfalme akiona vyema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. So this lady amefunga 3 days, hajala chochote, Wayahudi wamefunga 3 days, hawajala chochote, but there is something wameandaa. Unaona? Esther anatoka pale anamwambia ikiwa ni vyema. Ukumbuke Hamani ni adui mwenye amepanga kwamba Wayahudi wote wafanye nini? Wauawe. Na amemwalika pia waje wakiwa wawili. So anamwalika hivyo ili anapokuja pale atapata kibali zaidi, kila atakacho kinena. Kualika mtu ni kumwonyesha unampenda, maana huwezi alika mtu ambaye ni adui. Kumaanisha upendo wako kuja uandalie mtu sherehe, aje hapo. Maandalizi hayo ni ya kiheshima, so anahisi heshima. Ndio unaona hata Hamani upande wa pili anasema mimi tu na mfalme ndio tumealikwa, hao wengine wote hawajaalikwa. Kumaanisha ana feel there is some respect, kuna heshima fulani amepewa ambayo ni ya hali ya juu, na yeye ni mtu mkubwa kama anaweza kualikwa mpaka na mke wa mfalme. So unaona hata Hamani anauliza mke wake, inakuweje mtu anaalikwa na mfalme? Ni jambo gani naweza omba? Mke wake na marafiki zake wanampangia vizuri, wanamwambia hapo ndipo utapata nafasi ya kumnyonga Mordekai. Maana ukikutana na mfalme utazungumza naye bila stress, bila haraka. Maana sasa amekuja kwako, ni wewe na yeye. So many Christians, what they do when they go to church, wanatakaga tu wakutane na Yesu wamwambie problem na wamwache hapo hapo na aende, waende. So many Christian wakienda kanisani, they don't want Jesus in their houses. Wakristu wengi hawatakagi Yesu ndani ya nyumba yao. Wakristu wengi hawatakagi Mungu ndani ya nyumba yao. Pia hawataki na Roho Mtakatifu ndani ya nyumba yao. So ndio maana unaona many people, they are holy in the church, but in their houses they are not holy. So unaweza ukawa mtakatifu kanisani kwa sababu pale kanisani unakutana na Mungu, unakutana na Yesu mwenyewe, unakutana na Roho Mtakatifu. Lakini unapo step out kwa mlango ukielekea nyumbani, holiness inabaki pale pale, maana hujapata kualika hawa watu katika nyumba yako. You go there, naambia Mungu nibariki, Mungu nilinde, Mungu fanya hivi, Yesu Kristu fanya hivi, Roho Mtakatifu nitawale. At the end, are you going with him at your home, at your house? Ndio unaweza kutana mshirika anatoka kanisani, anaenda kugombana, anaenda kupigana na watoto, anaenda kupigana na mumewe, anaenda kuibia mtu, anaenda kuingia kwa masengenyo, ama anatoka kanisani anaenda kuweka movie zingine mbaya mbaya, kuangalia tu kwa nyumba yake, because umekutana na Yesu. Let me assure you kwamba, wacha nikurudishe nyuma kiasi. Yesu alikutana na watu wanaume 5,000, sawa? Na wanawake hatuambiwe hesabu yake, more than, tunaweza sema watu walikuwa labda mamilioni ya watu, lakini wachache sana walienda na Yesu kwao. For example, Zakayo. Zakayo alipokutana na Yesu alijua hapa sitapata nafasi. Ili nyumba yangu itengenezwe lazima niende naye nyumbani. So wewe umeacha uzinzi nyumbani, unatafutaga dress nzuri ya kwenda kanisani, unaenda nayo. Unakuja unatuonyesha kanisani, mimi navaaga vizuri. Umeacha nguo zako za uzinzi katika sanduku. So ukisharudi unazitoaga tu unavaa hizo za uzinzi. Kumaanisha hutakagi Yesu katika nyumba yako. Unapoenda pale unakutana naye, unamwambia vile atakubariki, unamwambia vile atafanya, unamwambia vile atakuondoa hata magonjwa ndio urudi kwa uzinzi, na mwambia vile atakubariki ndio upate pesa ufanye uzinzi, ulewe nazo, ufanye vitu kuibia watu, utusi watu kwa hiyo pesa. But you don't want Jesus in your house. Why?
Ndio Wakristo ambao wameliangusha kanisa. Ndio Wakristo ambao wamerudisha Yesu Kristo msalabani. Na neno linasema kwamba ukifanya dhambi kimakusudi hakuna msamaha. Wewe njia yako ni hukumu direct. Kwa sababu Wakristo wengi wanajua kwamba si pastor nataka tu aone tumevaa vizuri. Wanajua kuvalisha hii nguo. Hii ni nguo. Unajua there is a body, there is a soul and there is a spirit. A spirit. So wengi wao tunatengeneza this body. Naipaka mafuta, unatengeneza nywele, unafanya everything juu ya hii ili watu wakutazame. Lakini je, umeshai alika huyu Yesu katika nyumba yako atengeneze? Kwa nini huachi uzinzi? Ni kwa sababu hujapata kumwalika Yesu. Maana Yesu ukimwalika katika nyumba yako, tazama katika Esther 6 mstari wa kwanza inasema mfalme hakulala hiyo siku. Hakulala, alichunguza chunguza. Yaani Roho wa Mungu alimkumbusha tu, alimkumbusha tu kwamba there is somebody hajaifanyiwa chochote. Maana huyu Mordekai alikuwa akikaa hapo mlangoni every day. Lakini hiyo siku licha ya kwamba Mordekai anapangiwa kifo, Roho wa Mungu anakumbusha mfalme kwamba kumbuka huyu mtu amefanya kitu na hakuna kitu amefanyiwa. Mfalme anauliza aletewe vitabu. Je, ukimwalika Mungu katika nyumba yako akaangalia vile vitabu venye umefanya dhambi, si atakuja na kukusamehe katika hiyo nyumba yako? Ukimwalika Mungu katika hiyo nyumba, si uzinzi wako utapotea tu? Ukimwalika Mungu katika hiyo nyumba, si ndoa yako itapona? Hakuna mwanadamu hajawahi fanya kitu kizuri katika ufalme wa Mungu. Every time, inawezekana ulimsaidia mtu, ulimfanya kitu mtu, ulifanya kitu kizuri kwa mtu, hata kama umefanya mabaya kiwango gani, ukimwalika Mungu katika nyumba hiyo, ukimwalika Yesu katika nyumba hiyo, Jesus ana change your history. Unaona tumeenda kanisani every day. Sisi ni good members kwa kanisa, lakini maisha yetu hayabadiliki kwa sababu we are members, lakini hatujataka kukubali kualika huyu Yesu. Hata Yesu akisema takutembelea, unakataa. Nasema no, sitakuwa hapo nyumbani. So wengi tumeitwa, sisi tumetamani Yesu atualike, lakini sisi hatutaki kumwalika. Unatakaga mfalme akualike, lakini hutaki kumwalika katika nyumba yako. Maana unajua pale kuna uongo, kuna uzinzi, kuna matukano, kuna ulevi, kuna vitu vingi, hasira, vituko vingi viko pale kwako unavijua. So that's problem. You need to invite Jesus in your life so that your life iwe changed completely. Tazama umeokoka miaka 10, miaka 15, miaka 20, lakini maisha yako yako pale pale, my friend. How? So now hata wenye hawakuji kanisani, they are best than you. Kwa sababu yule unayemwendea, unamwendea unamuona kanisani for 2 hours or 3 hours, unamwacha hapo. Anaketi hapo, narudi nyumbani. Na kuna mtu anaokoka leo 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 tu. Within 2 days yeye amesema mimi siachi hapa Yesu, naenda naye nyumbani. Anapoenda naye nyumbani kama Zakayo, anabadilishiwa history. Even Lazaro. Lazaro alipotembelewa na Yesu kwake, licha ya kuwa kaburini siku 3, aliamka tu na historia ikaandikwa tu na akatengenezewa karamu. Ukisoma Yohana 12 mstari wa kwanza, Lazaro anaandaliwa karamu.
Anaandaliwa sherehe. Imagine maiti, mtu maskini aliyejulikana hadi anaandikwa kwa Biblia. Na unajua Biblia ikikuandika kwamba wewe ni maskini, ni maskini kweli kweli. But licha hayo yote anaandaliwa sherehe. So when Jesus come to visit you, kila history ambayo imewekwa, iwe ulizikwa, iwe ulifanywaje, mambo yako yanafufuka tu, mambo yako yanafufuka tu, na life yako ina change, wokovu wako utabadilika immediately, maisha yako yata change immediately. Hautakaa kama mpaga. Don't go to church to hide. Go and invite Jesus to visit you in that house. Najua unanitazama saizi, lakini najua unafikiria kwa nini hii ni nini nazungumza. Lakini nazungumza kutembelewa na Yesu katika nyumba yako. Fanya mazingira yako kuwa mazuri. This lady aliambia watu wafunge siku ngapi? 3 days. 3 days ni maandalizi, kutengeneza njia. Maana wakati unaalika mfalme unatengeneza njia. Mfalme anakujaga na gari, anakuja na vitu. So unaandaa moyo wako, unaandaa, unakaribisha hata Roho Mtakatifu akutumia, akupe hekima kunena na mfalme. Maana unaweza ukaenda kunena kwa sababu mfalme ana amri. Ataweza akasema utolewe nje uwawe, hata kama ni kwa nyumba yako. So tunapaswa, unapoenda kanisani usifanye haraka. Ukisoma hapo katika hiyo Biblia, Esther aliulizwa mara ngapi? Mara tatu. Ndio akajua kusema nini anachokitaka. Mpaka wakati mfalme alifanya nini? Aliingia kwa nyumba yake akaketi akatulia. Sasa ndio mama akasema shida yake. Na akainena kwa heshima, hakunena kwa kiburi kwa sababu ametoa chakula. La hasha. Kristo wengi tumekuwa na kakiburi. Hapo kuwa unaponena tu na lugha ndimi, lugha ya rohoni, unaanza kutishiaga watu, unatishia wenye wameokoka hawajaonena hiyo, unawatishia kweli kweli. Hata Yesu hawezi kuja kwako. Inahitaji unyenyekevu mwingi. Unapokuwa umemwalika Yesu kwako ndani ya maisha yako, unahitaji unyenyekevu mwingi sana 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 sana. So we need a visitation. Maana Yesu kila wakati huwa anapita. Huwa anapita. Kila siku katika ibada hiyo hiyo. Hata hiyo kanisa yenye unadharau hapo. Hata hiyo kanisa unaonaga, mchungaji ni kama hana nguvu za Mungu. Hiyo kanisa Yesu huwa anapita tu hapo. Yesu tu huwa anapita hapo. Aone mtu ako serious. Aone mtu amesema nataka tuende kwangu. Nataka tu leo ule kwangu. Yesu anaambia Zakayo, shuka chini. Leo hii yanipasa kushinda nyumbani mwako. Yesu anapita hapo akitazama juu, akitazama kando, akitazama chini, akitazama mbele, akitafuta tafuta tu. Kama atapata mama mmoja, kama atapata mzee, kama atapata kijana ama mtoto tu, apite tu hapo, atafute tafute tu mtu, mzee, mama, kijana ama mtoto, ambaye moyo wake uko tayari kutembelewa, naye atembee hapo tu, akutembelea hata kwako. Maana Yesu akikutembelea kwako, wewe hautainyongwa na mapepo. Kuna siku utaota ndoto mbaya, hayo magonjwa yote yatafutika. Hizo problem zote uko nazo, hiyo ndoa ni kitu kidogo sana kwa Mungu. Atarekebisha. Mke wako atarekebikika vizuri sana na mtaishi ndoa Nzuri, mtafurahia. Huyo mume sio mbaya, huyo mume ulio naye si mbaya. Problem ni kwamba unaendaga kanisani but hujaalika Mungu katika familia yako. Unaendaga tu pale unajiombea, Mungu nibariki, Mungu nisaidie, Mungu nifanyie hivi, maana wanadamu tumejipenda. Next time najua nitafundisha hiyo Matthew 6 chapter 9. Nitakuja kuifundisha tu, but sitaki leo kuiguza. But ukiangalia huu mtiririko, God first, halafu mahitaji yako. Lakini wanadamu wengi wanaenda kutafuta mahitaji yao kanisani. So you need to invite Jesus in your life so that everything lazima iwe changed. Hayo magonjwa, hiyo vituko, hiyo msoto, kukosa fedha, maana fedha na dhahabu zote zinakuwa kwake. Ukimwalika huyo huyo mwenye hizo vitu, atakupa hizo vitu na atakupa hata na utakatifu, kwa sababu yeye ndiye aliye na utakatifu, yeye ndiye aliye na wokovu, yeye ndiye aliye na kila kitu, yeye ndiye aliye na msamaha. Sasa unasamehewaje ili hali hujaalika huyu mtu? Utaacha lini uzinzi ili hali hujaalika huyu mtu? You need to invite. Hata wengine wananitazama sasa hivi, hata mchungaji hajai kanyaga kwa nyumba yako. Unadharau hata pasta wako, huwezi kumwalika, lakini kuna watu unaalikaga tu wakuje kupiga mshene kwa nyumba yako. Kuna watu unaitaga wakuje kupiga mshene, kuna watu una invite tu ovyo, lakini hujai alika hata mchungaji katika nyumba yako. You need to invite Jesus in your house ili mambo yako yabadilike, mpaka umwalike Yesu aingilie kati ndoa yako. Haiwezi fanywa hivyo, haiwezi fanywa hivi. Maana unakutana na Yesu unamtazama, lakini huamini. Mama mmoja katika Biblia akaambia Yesu, tutaenda na wewe, mimi sitakuacha. Yesu anamwambia no, nenda, mtoto ashapona. Hapana, tunaenda na wewe, lazima tuende na wewe. Naona mwingine akaambia Petro, kuja tuende, lazima tuende na wewe. Akakataa, lakini Petro mwishowe alienda naye. Alipoenda mtoto wake aliamka. Watu wakaita Petro, njoo, Dorcas amekufa, njoo tutaenda na wewe. Petro akakataa, lakini mwisho wa siku akaenda naye. Dorcas aliamka ama hakuamka? So ndio nasema ukitembelewa mambo yanakuwa sawasawa na vitu zinakuwa ghafla zinabadilika. So nakuomba sana, acha kushinda ukifanya vitu vingine. Tafuta Mungu aingilie katika familia yako. Tafuta Mungu akutembelee katika familia yako. Tafuta Mungu. Usiende kanisani, usifanye mazoea ya kwenda kanisani. Keti, omba, amuka, enda nyumbani. Keti, omba, enda nyumbani. Na kile unachokiomba ni kile kile ulichoomba Jumapili. Watu wako na maprograms ya kuomba katika kichwa chao. Kile kile alichoomba ndicho atakachoomba mwezi mzima. Hata kama kikitendeka, yeye bado anaomba kile kile. Haombi kingine, maana hajui maombi mengine. Akona ile ile yenye alikopi labda kwa mchungaji ama kwa mtu mwingine akiomba. So we need a visitation. Unahitaji sasa umwalike Mungu mwende naye katika familia yako, ili ile ndoa ambayo imekuwa ngumu, ile ambayo wewe unaenda kanisani mzee na mke haendi, ile ambayo wewe mwana mama unaenda kanisani na mke wako haendi, ile wazazi mnaenda kanisani na watoto hawaendi. Alikeni Mungu hapo, alikeni Yesu Kristo awatembelee hapo. Utaenda na mume wako katika kanisa, utaenda na mke wako kwa kanisa, na utaenda na watoto wako kanisani, kwa sababu Mungu akitembelea hiyo sehemu watu wote watakubali tu. Hata hakuna mtu hata ni wenyewe watakwambia sasa it is the time to go to church. So hii tabia ya kuacha mwenzako, mwingine anaenda mwingine haendi, mwingine anaenda mwingine haendi, ni kwa sababu hamujatembelewa.
When Jesus will visit that house, mutabadilika tu, pombe zitaachwa kighafla, vituko vingi vitaachwa na mtaanza maisha mapya. So nakuombea leo mtazamaji wangu, Yesu Kristo akutembelee tu. Ningetamani tu, maana mtakula vizuri. Unaona mapochopocho yaliyofanywa dhidi ya mfalme, maana mfalme anakuja. Naona kilichofanyika kwa Zakayo, naona kilichofanyika kwa Lazaro, maana mfalme akikutembelea mpaka watu wakule vizuri. Hautalala njaa, maana mfalme amekutembelea. Hautalazwa hospitalini, maana mfalme anakutembelea. Hautakufa, maana mfalme mwenye uhai anakutembelea. Hautasota, maana mwenye fedha na dhahabu anakutembelea. Hautafukuzwa school fees, maana mwenye hiyo elimu ndio huyo anakuja huyo huyo. So tafuta Mungu akutembelee katika hiyo familia. Tafuta Mungu akutembelee katika hiyo huduma. Tafuta Mungu akutembelee katika hiyo ndoa. Tafuta Mungu akutembelee katika hiyo kazi. Tafuta Mungu akutembelee katika hiyo ofisi. Tafuta Mungu hata katika huo chumba, Mungu akutembelee. Tafuta Mungu katika hiyo ndoa, Mungu akutembelee. Tafuta Mungu. Tafuta Mungu for everything, katika uimbaji, katika maombi, katika chochote unachokifanya, tafuta huyu Mungu akutembelee hapo hapo. Atabadilisha bosi wako, atakupandisha cheo bila wewe kujua, bila yeye kujua anafanya nini. Atajikuta tu amekupandisha cheo, amekuongezea mshahara bila yeye kujua. Hatajua. Hata Hamani hakujua wakati anawekwa kwa anatundikwa na Mordekai anapandishwa. So utashangaa sana. Acha tuachie hapo for the next time tutakutana. God bless you, God bless you, God bless you. Amen. Watazamaji wangu, Mungu atawabariki sana sana. Mungu awabariki. Zidini kuwatch. Send that link to others so that they can subscribe and God will bless you. Shalom, shalom, shalom.